Okay, tuko Bunju hapa mitaa tukiendelea kuzungumza swala zima la dabi ya Kariakoo ya tarehe 8. Leo bungeni kiliwaka mchana, baadhi ya wabunge kila mtu akiwa na maswali yake tofauti tofauti kuelekea mchezo. Simba wanasema mchezo wanaotaka, Young Africans wao wanasema hatuchezi. Kwa sababu tuna vita mbili, kuna vita hatuchezi na vita mtacheza. Tuko na baadhi ya mashabiki, lakini kwanza tunaye hapa ambaye tumeketi naye atujitambulishe kwa majina, then yeye atuambie kwanza, kabla atupe msimamo wake. Kwanza yeye anacheza au hachezi, anakaa upande gani? Kaka za saizi, mzima wa afya kabisa, mambo yanakwenda, uko upande gani kwanza baba?
Salama. Mzima kabisa. Tunamshukuru Mungu. Kwanza
Hatuchezi, unacheza?
kabla ya kusema tunacheza au hatuchezi, nikwambie kitu kimoja tu.
Nakusikiliza ndugu.
Yanga ni kama marehemu. Marehemu ni marehemu hata kama ukiwapamba.
Yanga ni kama
Na hizi zangu mimi kama mshabiki wa Simba nawapa salamu, sio kwamba najigamba. Mtoto asiye na nidhamu hatopendwa na wajomba. Na najaribu tu kuwakumbusha wana Yanga kwamba sumu haijaribui kwa kuilamba.
Tukalili mtoto, subiri, sumu haijaribiwi.
Sisi tunacheza na tutawafunga.
Sasa ambacho kilikufanya usicheze tarehe 8 ni nini? Kabla kwanza, kabla maana hapo kama unanitafuta hivi
Yaliyopita si ndwele kaka, naomba tugange yajayo. Manake mchezo nautaka kama nyama.
au kuna sababu zilikufanya mchezo usiucheze wa tarehe 8? Mbona kama huu una uhitaji kwa kasi?
Na uhitaji na natamani tucheze hata kesho.
Sasa unafikiri je, ratiba imetoka ya kwamba mchezo ni tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Ulisema hauchezi mpaka majibu yapatikane, ambako saizi unasema unataka kucheza. Sumu umeniambia sumu hailambu sema sawa, tunaenda.
Sumu haijaribiwi kwa kuilamba.
Je, wewe majibu yako umeyapata sasa hivi uende ukacheze mchezo huo tarehe 8? Majibu umeyapata tarehe 8 yaliyokufanya usipeleke timu uwanjani?
Majibu ya kuto kupeleka mchezo tarehe 8, na ndio maana nimekuambia turejee pale pale kwenye pointi yangu ya msingi kwamba yaliyopita si ndwele, tugange linalokuja. Na nikakazia na kwamba nikasema kwamba marehemu ni marehemu hata kama ukifanya nini, ukimpamba. Zetu salamu wana Simba, sio kwamba tunajigamba. Mtoto asiye nidhamu hatopendwa na wajomba. Wale Yanga ni watoto hawana nidhamu, hawatopendwa na wajomba, na ujombani ndio kwenye baraka zote. Ukitamkiwa laana na mama yako, manake laana inakushika daima. Sisi tuwasubiri tarehe 16 wachezee.
Hawachezi kama kauli mbiu walivyosema na barua yao ambayo ilitolewa juzi, wakasema kwamba wao hawachezi. Sasa kwa nini inaonekana wao lile tarehe 16 tarehe 8 walipeleka timu uwanjani? Wewe kwa nini sasa hizi ndio uonekane kuwa unautaka sana mchezo wakati yeye alishasema yeye hautaki tena mchezo? Unafikiri kwa nini hapo kuna sababu gani? Unaweza kutuelezea labda kiundani zaidi au kidogo tu kwa wewe kama shabiki na mtazamo wako. Unafikiri kwa nini timu tarehe 8 Simba hawakupeleka timu uwanjani?
Kwanza turudi hapo kwa swala la ambalo unasema kwamba hawachezi. Hawachezi, wameshatoa tamko kwamba hawatocheza. Hawachezi maanake wanatuogopa, maana wanaogopa kukandwa na sisi, au hawachezi kwa mantiki gani? Maanake tamko la wao kwamba hawachezi bado sisi kama wana Simba hatujalisikia. Na sisi tunawasubiri uwanjani tarehe 16 tuje tucheze nao.
Hata wao tarehe 8 walikuja uwanjani mapema kabisa wakakaa kusubiri, lakini kutokezea timu. This time iweje na wewe sasa useme tarehe 16 utawasubiri uwanjani wakati wao tayari washatengeneza barua yao ikisema kwamba wao hawachezi kutokana na unyanyasaji, wanasema wanaituhumu TFF. Hivi kwanza wewe Simba unaiamini uongozi wa TFF?
Kwa nini tusiamini uongozi wa TFF kaka?
Wewe unaamini TFF? Yanga wamesema hawana imani na TFF kwa vielelezo vyao baada ya kupeleka kesi kasi.
Ni wao wana Yanga, ni wao wana Yanga.
Kwa msimamo wako Simba,
Ni wao wana Yanga. Msimamo wetu sisi tunawasubiri tarehe 16 kieleweke.
kwa wasipokuja sasa, assume sasa kwenye ile final decision, mchezo umeandaliwa tarehe 16 mmefika uwanjani, adhabu ni pointi 3 na adhabu
Wasipofika sisi tupewe pointi 3. Wasipofika tupewe pointi 3.
uko radhi. Kuna mzee amesema wao wako tayari kushushwa ligi kuu. Je, unakubali Simba, unakubali Yanga ashushwe ligi kuu?
Wasipokuja watakuwa ni watovu wa nidhamu.
Kwa hiyo wanyang'anywe pointi 15.
Wasipokuja maanake watakuwa ni watovu wa nidhamu. Sijapendekeza kwamba waende wakanyang'anywe, hapana, lakini wasipokuja maanake ni utovu wa nidhamu. Ndio yale yale nilokuambia, mtoto asiyokuwa na nidhamu hatopendwa na wajomba.
Tumalize. Wewe unafikiri hii ligi bila vilabu viwili hivi, unafikiri inaweza kupendeza?
Ligi bila vilabu viwili hivi inapendeza.
Kwa nini?
Inapendeza.
Kwa nini mtu akusaidie kwa nini?
Inapendeza kwa sababu kuna timu ambazo zinachipukia. Tusikalie hizi timu mbili kwamba Yanga na Simba, Yanga na Simba, Yanga na Simba. Ni ulemavu wa fikra.
Lakini ndo zimeutawala mpira wetu wa Tanzania.
Ni ulemavu wa fikra kwamba hakuna timu ambayo inaweza ikaibuka tena.
Ulemavu wa fikra.
Hapana, ni ulemavu wa fikra.
Hivi unafikiri hivi vilabu vile vinapendelewa katika usimamizi wa bodi ya ligi?
Sijasema katika kupendelewa au
Sasa mimi nimekuuliza, hivi vilabu vile vinapendelewa?
havipendelewi, havipendelewi.
Mbona toka iwepo leo kusikia Simba amecheza mechi saa 8 mchana? Au Simba, Yanga au Simba leo kucheza mechi saa 8 mchana? Kwa hiyo mimi nitataka tu ni conclude kwa upande wako. Si wewe Simba unautaka mchezo, Yanga yeye amesema hacheze, si ndio?
Sikupata matamko kwamba Yanga hawautaki mchezo, ila tarehe 16 tunaamini kwamba
Yanga hawautaki mchezo, wameandika barua zao. Mbona kama na wana hadi kampeni ya zaidi saizi, t-shirt zipo, branding ambassadors kila kona ipo, wazee wamesema. Mpaka jana hadi jana shabiki maarufu Mzee Mpili alitoka hadharani akasema sisi hatuchezi au sijui TFF wana nini. Kwa wewe kwa msimamo wako unautaka mchezo.
yani ukiona Yanga hawachezi ujue wametuogopa hadharani, na ukiona upo umempigia simu demu wako haje geto, alafu umejiandaa tu vizuri, alafu demu hajafika geto, maana yake huyo demu afanya nini? Hakupendi.
Hakupendi.
Hakupendi. Hawa na mambo mengi.
Mtu
Kwa hiyo Yanga wasipofika ni kama demu tu asipofika wapi? Geto.
lakini na wewe, kwa hiyo na ile siku ya tarehe 8 ambapo ukufika ulikuwa demu.
Hiyo ya tarehe 8 nimekwambia aliyopita si ndwele ndugu yangu.
Lakini na maana hili sakata zima lote tunaona linaendelea kutusumbua, si lilianzia tarehe 8 tuwasubiri tarehe 16.
Nakwambia hivi, tuwasubiri tarehe 16. Tarehe 16.
Tukutakie liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Tarehe 16.
Basi kila la heri tukutakie katika wewe unautaka mchezo, mwenzako hautaki.
Mimi nautaka mchezo haswa.
Wewe unautaka. Simba wa Simba kwa sasa wanahitaji mchezo. Tulikuwa mitaa ya Bunju tukiendelea kupiga story na sakata zima linaloendelea linatikisa nchi. Tuendelee kusubiri majibu. Hii ni MojaPlusMedia. Hakikisha umetufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube. Na mimi ni Hassan Saddam. Thank you and stay tuned.